Kuna familia malango ya magonjwa yako wazi.
Their families, the gates of diseases are open.
Kuna familia malango ya kifo yako wazi.
Their families, the gates of death are open.
Biblia inasema kifo kinapitia madirishani.
And the Bible says the death passed by the windows.
Kinapitia madirishani.
It passes by the windows.
Hallelujah.
Hallelujah.
Tunaposema familia ni nyumba kabisa ina milango.
When we say family, it's the house with doors.
Lakini kuna familia milango iko wazi.
But the other families, the doors are open.
Nyingine kuta zimebomoka.
Others, the walls are broken.
Yaani adui anaingia popote.
The enemy can enter from anywhere and can catch anybody in the family.
Anashika yoyote kwenye familia. Kama vile zizi la ng'ombe ambalo lina mbuzi.
Like the way the major of God and the python can enter from anywhere and kill anybody.
Chatu anaingia popote. Ananyonga yoyote. Hakuna mchungaji, hakuna anayeangalia, hakuna mwangalizi.
There's no shepherd, nobody's watching, and there's no
Mungu anataka kwenye familia yenu uwe mwangalizi, uwe mchungaji kwao.
caretaker. God wants somebody in your family to be the caretaker and to be the shepherd to them.
Yes. Hallelujah. Wewe kuokoka sio jambo dogo.
You being saved is not a small matter.
Wewe kujua hii nuru ya Kristo sio jambo dogo.
For you to know this great, the light of Christ is not something small.
Mungu anataka familia yote wewe uiangalie kwa jicho.
God wants the whole family. You to look at it with an eye.
Hata kama hawajui unawachunga, wachunge kiroho.
Even though they don't know that you are shepherding them, just shepherd them in the spirit.
Usiwaambie na wa, lazima mnijue mimi ni mtumishi wa Mungu.
Do not tell them you must know that I am a servant of God. No.
Anayekujua ni Mungu.
The one who knows you is God.
Sio wao wamekuweka.
Not them who have put you there.
Unaambia tatizo lenu nyinyi hamniheshimu, hamniamini.
Your problem is that you don't honor me.
Wakuheshimu.
To honor you,
Wataheshimu huko baadaye.
they will honor you later.